Zaidi ni kwamba wakazi wa eneo la Subukia na Aberdare katika eneo bunge la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, wanawataka wanasiasa wa eneo hilo kuunga mkono serikali iliyo mamlakani ili kupata maendeleo kwa urahisi. Wakizungumza na wanahabari katika eneo hilo, wakazi hao wamedai kuwa kwa miaka mingi Ndaragwa ilisahaulika kimaendeleo na serikali za hapo awali, lakini kuna matumaini baada ya miradi kadhaa kama ukarabati wa barabara kutekelezwa katika chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Laban Muhinda na taarifa hii.
Wakazi wa vijiji vya Subukia, Shamata, Aberdare na Simbara katika eneo bunge la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, wametoa wito kwa wananyandarua kuunga mkono serikali iliyo mamlakani ili kunufaika kwa miradi ya maendeleo.
Hata maisha tumeishi miaka mingi sana, ingawa sasa ile miaka tumeishi bila lami ni miaka mingi.
Wakazi hawa wanadai kuwa kwa kipindi kirefu eneo hili lilikuwa limesahaulika kutokana na uongozi mbaya, biashara kudidimia, wakulima kupata hasara ya mazao yao kuharibikia shambani na uchukuzi kulemazwa kwa sababu ya barabara mbovu.
Nyandarua kwa wakati huu tumesahaulika sana kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana. Kwa sababu barabara, hata wakati hatukuwa na pikipiki, wakati wa kutoa kupeleka kunalisha mifugo tunatoa maziwa, hakuna wakati wa na barabara imeharibika, hatuleti maziwa inaharibikia kwa barabara, kama ni maji hatuoni pahali pa kwenda kuchota.
Pikipiki zetu kukatika machuma, kumwaga mizigo za customer, kuwaangusha customer juu ilikuwa na mashimo mingi sana.
Wameelekezea kidole cha lawama tawala za hapo awali, wakisema kuwa Nyandarua ni kaunti yenye uwezo wa kukua kwa kasi iwapo itapata uongozi bora. Hata hivyo, wamekiri kuwepo kwa mwanga wa matumaini na serikali ya sasa, wakidai kuwa kuna miradi kadhaa ya maendeleo ikiwa ni pamoja na ukarabati wa barabara ambazo kwa miaka mingi zilisalia katika hali duni.
Nataka wakuje hapa wajionee hii barabara ya Aberdare already iko na lami. Sisi ni kuongea na kutenda.
Hivyo wanarai wanasiasa hususan wa mrengo wa upinzani kukomesha hekaya zisizo za maendeleo na kuipa serikali muda wa kutekeleza manifesto yake, wakiapa kutoruhusu kutumika kisiasa.
Hasa kwa wanasiasa tunaomba wawe na heshima. Kama mtu ako kwa penye amechaguliwa kiti chenye ako, aheshimu watu pia, na sisi tunafurahia uongozi wao wanatupea na chenye wanapewa wanatuletea.
Kenya inaendelea, maneno imebadilika, maneno ya mdomo tupu imeisha. Tumeachia hao kwa sababu hawana agenda, hawana any ideas, hawana anything. Wengine walipewa kazi wakashindwa.
Nikiripotia TV47 nikiwa kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Shukran.